Mgeni? Dada, mambo?
Safi vipi?
Safi tu. Mama Jaki uko wapi?
Majaki kenda shamba.
Ha, kaenda shamba. Ndo wewe mgeni tunayesikia sikia umetoka mjini?
Eh, ndo mimi.
Na umetoka mjini? Kumbe mjini jamani pazuri. Hivi hiki ni kiani nini?
Simu?
Ndo haya ma Facebook kama Twitters.
Eh, ndo hii simu ya Facebook.
Kwa hiyo lina mbona halina hata button? Unabonyeza vipi hapa? Aya, mashikolo. Ehe, za huko.
Safi vipi?
Jamani, mbona hata tukoni kutembea tembea tu, upo upo tu, upo upo tu, eh? Upo tu ndani we mwali. Jamani pazuri huko. Hii nguo shilingi ngapi?
Hii nguo 15.
15. Na mbona ina nani? Eh? Hii ni kitambaa ni nini?
Aise, wamevuruga.
Wamevuruga eh?
Wamevuruga na uhakika kabisa wamevuruga.
Na ni kweli?
Na ni kweli kabisa. Ila sasa kuvuruga kote kulikuwa na vitoto vile vitoto vile vijukuu ndio vilikuwa vimechunga chunga.
Ndio.
Sasa sijui yani walikuwa wako kwenye harakati ya michezo, wale ng'ombe wakaingia, wamevuruga kweli yani.
Kweli wamevuruga.
La, wamevuruga kabisa.
Na wewe unakiri.
Ninakiri kabisa.
Sasa ilikuwa inatakiwa sasa hilo swala mimi imebidi nilifuatilie, ndio maana nilikuwa nakuja kwako. Sijui tutaliwekaje ili Bwana Gaza ili naye afahamu kweli kwamba swala lake nalishughulikia.
Sasa mwenyekiti, najua mimi hapa unanifahamu vizuri. Ni mfugaji mkubwa sana, hakuna mtu ambaye anayelingana ufugaji na mimi.
Ndio.
Kwenye swala la Gaza,
Ndio.
ng'ombe zangu wamevuruga.
Ndio.
Wewe ndio mwenyekiti, inatakiwa tuyaweke sawa.
Ndio. Ndio. Bwana Sauti, si ndio maana sasa nimekutana, kwa kuwa nimekutana na wewe, ilikuwa inatakiwa tuzungumze ili tuliweke sawa ili swala.
Sasa sikiliza mwenyekiti, mimi nakuomba kama wewe mwenyekiti, sawa?
Ndio.
Najua mimi nimeharibu kabisa.
Ndio. Sawa sawa.
Mimi ili hata Gaza kesho mkikutana tu,
Ndio.
mimi naomba unisaidie.
Ndio.
Nakupa mbuzi huyu mmoja ili haya mambo yote yaishe. Tusifikishane mbali kwa sababu hii ni kesi kubwa.
Unipe tena mbuzi mmoja. Mimi.
Unisaidie ndio.
Sisi limekuwa zito kwangu.
Sitokiaje mwenyekiti? Wewe ndio kila kitu nakutegemea.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie Bwana Sauti. Kwa mbuzi mmoja umekuwa mzigo kwangu. Umeona? Imekuwa ni mzigo mkubwa mno kwangu, sababu unajua tena hizi kazi zetu bwana hizi. Likija kufahamika kwamba mimi nimeelewana na wewe ukanipa mbuzi mmoja kwa wakati Bwana Gaza umeshavuruga vuruga shamba lake.
Kwa hutaki kunisaidia sasa?
Hapa na sikukusaidia hivyo.
Hutaki kunisaidia mimi?
Sikukusaidia hivyo. Kukusaidia kupo, lakini si kunipa mbuzi mmoja.
Elewa lakini sawa, nalielewa. Mwenyekiti, naomba unielewe.
Mbona kina mahereni? Kakitambaa kazuri, sura nzuri jamani, mjini jamani. Mjini mnafaidi sana mjini. Mama Jaki amekaa tu kijijini, kumbe mjini kuna wengine jamani mnanawili mnapendeza hivi jamani. Na hizi mboga unakula? Unakula wewe? Amna, labda anakula Majaki afu anakufuatia mjini nyama. Maana huko mjini nyie hizi mboga hazipo sokoni. Ni nyama, dagaa, mnakaanga kaanga nini, samaki na haya matembele. Wewe kabisa. Mbona tukwani kutembea tembea unakaa tu ndani kama mwali? Mama Jaki amekukataza kutembea tembea.
Amina.
Hapa kijijini kwetu ukitembea uyaone yale mazingira mazingira, utatamani hata kwenda kwenye ngoma. Sisi wenzao kwenye ngoma, na kuna ngoma kila mwisho wa wiki. Kuna ngoma hapa mama, kuna ngoma. Ukikaa hapa nyumbani wanaume utawapata vipi? Nisiongee sana. Mimi mwenzao naenda kusukwa, wewe unajua kusuka?
Sifahamu.
Aya, mimi naondoka. Kwa heri. Samani. Dada.
Na kuongezea mbuzi huyu wawe jumla hawa wawili, mambo yote ukamilishe. Naomba unisaidie.
Ina maana
Mwenyekiti, una hofu gani hivi? Mimi hunijui?
hapana, mimi lazima niwe na ile hofu, sababu utendaji wangu wa kazi utakuwa batili kama nitakuwa nafanya hivyo kwa watu. Mtu ameharibiwa kitu chake, halafu mimi niwe mtu wa kuwa napokea rushwa. Unajua serikali hilo inaliona sana.
Sawa, ninatambua serikali, lakini serikali, elewa maana ya serikali nini? Maana ya serikali ni serikali, kwa inatakiwa utengeneze kitu kiwe cha siri. Naomba unisaidie mwenyekiti.
Swala kama haya huwa hayafichwi. Unajua tena si kule umeshavuruga hadharani, umeona? Na hili swala tunalizungumza mbele za watu.
Libiwa sana.
Sasa itakuwa siri kinamna gani? Nataka
Si nimekwambia na kuongezea mbuzi mwingine wao wawili. Naomba unisaidie.
sawa. Tutapeana kivipi sasa?
Mwenyekiti, wewe hujui.
Kivipi? Mimi nataka labda sasa uzungumze tutapeana kivipi sasa au mbuzi, na isieleweke kwamba mimi umenipa mbuzi wewe, wala Bwana Gaza asifahamu kwamba wewe umenipa mbuzi
Wewe tutatumia tekniki, utakuja nyumbani. Hakuna shida.
nyumbani kwako.
Nyumbani kwangu mimi.
Halafu
Mambo tunamaliza.
Napenda kujua kajina kako. Naitwa nani?
Mi naitwa Mariam.
Aha, Mariam. Mimi naitwa Ashura, jina la nyumbani, lakini jina ambalo nafahamika hapa kijijini. Hata mtoto wa miaka 2 anakuonyesha naitwa Kipele. Hata ukienda Kongomani, uende wapi, wananijua mimi ndo Kipele. Hakuna mtu ambaye hanijui kijijini hapa, nafahamika kama shilingi ya Nyerere. Uko hapo dada? Sasa dada, ngoja nisichelewe sana, wewe endelea hapo na mboga zako, mimi naelekea huku kwenda kusukwa. Uje msalimie mama Jaki.
Aya, watu wengine bana mikosi tu anaongea.
Alafu bwana Gaza mkikutana hakuna shida, wewe muelezee.
ni salamu salamu.
Wewe mkalishe tu, wewe utajua, wewe kwa sababu wewe ni mwenyekiti.
Najua jinsi ya kumweleza.
Ya kumuelezea.
Penina. Habari? Mzima.
Mwenyekiti hashindwi.
Labda hapo kidogo umeongea. Mimi nakujua.
Kwa hiyo mambo safi.
Mimi si ndo kazi hizo, kazi mambo safi. Hapo sasa, hapo labda ndio umezungumza. Ngoja tuje tufanye hilo zoezi.
Hamna shida, mimi naelekea hivi.
Unaelekea hivi? Na mimi kwa kuwa nilikuwa nakuja kwako na swala hili tumeshalitengeneza, tumeshalimaliza.
Kwangu mimi tumelimaliza. Ya.
Basi twende.
Hamna shida.
Mimi nakujua.
Sawa.
Wewe ni mwanaume. Hilo swala.
Hamna mambo. Naomba ufanye hivyo. Yaani fanya hivyo kabisa.
Iwe kimya, yani ni forever, usiwe na wasiwasi. Kimya kimya, ngoma imepigwa. Unajua mimi sio nakuaminia bwana.
Mzima. Na imechungulia ni.
Kaka yuko wapi?
Kaka alipo kama kawaida yake shamba.
Una habari yote hapa kijijini?
Sina jipya lolote.
Kumbe wewe upo upo tu, upo upo tu, ili mradi upo upo eh? Shogangu, hapa kijijini kuna mgeni ametoka mjini. Mdada mweupe ametoka mjini. Kuitikia kwenye kwa nyodo. Analisimu yale ya Facebook yale makubwa hayo. Taarifa hizi Kisha wewe kama ulikuwa haujui kwa bwana Mashilingi kuna mgeni, halafu ninavyohisi atatuchukulia bwana zetu sasa hapo. Hey. Ehe, hapo sasa ndo hapo sasa, yani hapo atakuwa amegusa pabaya hapo. Unaona eh?
Yaani umetoka kote huko jua lote ili jua kali. Ndio mtoto wa nani nani sijui kafanya nini. Wewe hutaki mgeni hapa kijijini kwetu?
Nahitaji mgeni lakini aendane na sisi tunavyohitaji. Eh, haiwezekani aje ajifanye ana nyodo nyodo, ana nyodo nyodo. Ah ah. Hataki sisi wageni wenye nyodo. Alafu isitoshe, leo ngoma jioni, leo ngoma jioni. Yeye kama anajua kucheza leo kwenye ngoma ndo atampata huyo bwana.
Shangazi, shikamoo.
Ah, ba, umetoka shule zamani?
Muda sio mrefu.
Umekula?
Hamna, bado sijaenda ukiangalia chakula.
Nenda ukale, nishaivisha.
Haya. Shangazi, simu yako umepeleka chaji?
Be. Simu yangu ipo chaji.
Shangazi, si niifate?
Niepeleka mchana huu itakuwa kweli imejaa.
Shangazi, yule ambaye huwa anachaji simu anawahi sana kufunga.
Wewe simu yangu ya nini?
Hamna.
Ile itakuwa bado haijajaa. Itakuwa imejaa kweli sasa hivi. Ah, ifate.
Haya.
Lakini kama ajui, hey, ataishia vile vile na uswahili wake na hiyo simu yake. Tunaojua kulisakata ndo kama hivyo. Sasa leo mama ngoma, afu mguu huu unaenda kwa Catherine. Bye mama, bye bye bye.
Shua bwana, haki ya Mungu. Na mambo ya ajabu kweli.
Ah, Jackie. Vipi mdogo wangu? Ah. Up fresh.
Kwa. Nikupe nikuache.
Sasa tulielewana nini tena unaanza nini?
Haya. Uliniambia nikileta tu simu unanipa hela, unaniongezea nini? Lete kwanza hela.
Sogea.
Haya. Lete hela.
Kwa nipe.
Kama vile.
Umekuja na simu?
Niende.
Afu wewe nakuaminia, afu kumbe wewe mjanja.
Ale.
Sina hela hapa. Kesho sikia. Ukiwa unaenda shule, mimi nitakuwa hapa, pitia hela asubuhi.
Na ukinidanganya.
Uje uchukue hela. Siwezi kukudanganya. Sasa naanzaje kukudanganya? Lete bwana.
Haya. Hey. Fanya haraka hivyo.
Ah. Simu ya shangazi yako haina hata password.
Ya nikute mama huko. Ngoja mama nikute hapo.
Asubuhi pitia.
Aya.
Haya. Familia wewe.
Mwenyekiti huyu bwana Sauti, mbona mpaka sasa hivi yani haonekani hivi?
Kashamaliza kunipigia simu si muda mrefu, anakuja. Anakuja, wewe tumsubiri tu. Hawezi akakaidi wito.
Najua wewe na matatizo sana, ana matatizo huyu. Yaani ng'ombe imemuingia kabisa ubongoni, yaani imemuingia kabisa. Yaani yeye anaona kila kitu rahisi tu.
Hebu ngoja nikwambie bwana Gaza. Hawa matajiri bwana, si ndio unavyowajua hawa matajiri wa mang'ombe hawa? Wanajifanya matajiri, matajiri wana viburi. Ila yuko njiani anakuja. Hata yeye nitakuja nimuulize kabisa kwa nini mimi nimekupigia simu muda mrefu mpaka hivi sasa ndio unafika sasa hivi. Nitakuja nimuulize na yeye ukisikia.
Odi odi mwenyekiti.
Oh, karibu bwana Sauti.
Asante sana.
Karibu sana bwana Sauti.
Asante, heshima yako.
Wile. Leta kiti.
Mwenyekiti, heshima yako.
Leta kiti. Ndio bwana Sauti. Tuona, weka hapa, weka hapa. Weka hapa. Haya. Karibu sana bwana Sauti.
Asante sana.
Karibu sana. Karibu sana bwana Sauti.
Mwenyekiti, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Safi, pole na kazi.
Ah, nimeshapoa.
Ndio.
Kama fresh.
Shwari. Ah! Mbona umepoa mwanangu?
Ambie. Au unajisikia vibaya leo?
Najisikia au umekosa madude nini wewe?
Ah ah. Leo madude yaani sijisikii kutumia leo.
Acha zako, ujisikii kutumia nini babu?
Ah bana, najisikia vibaya nakwambia. Eh.
Niwashie basi.
Basi bwana, kwa vile unaniforce fresh, ngoja nikuachie. Ila mimi leo situmii. Vipi lakini?
Mwana freshi. Mwanangu. Yaani unazingua wewe.
Mwanangu ngoja nikuachie.
Unashindwa kuwasha kweli?
Ngoja nikuachie.
Sikia. Mwanangu, nilikwambia kwamba mimi ni noma. Nilikwambia kabisa nitakuonyeshea.
Vipi lakini?
Sasa sikiliza mwanangu. Tayari mwanangu namba nimeshazipata kwa yule mtoto.
Vipi umempigia? Shika basi
Ongea nini wewe?
Ambie, nipe mchango.
Mwanangu nimefanya kila njia. Afu yule mtoto tayari mwanangu namba zake ninazo hapa. Ninazo hapa.
Wewe.
Sasa nilikwambia kwamba si mlisema nyie kila mtu afanye kivyake. Sasa hivi nyie ndo nitaonyesha sasa, mtajua kwamba Bukujero ni nani katika kijiji hiki.
Ila si nimekuuliza umempigia?
Ngoja sasa nimpigie afu uone. Ona nachukuliaje mwanangu mimi?
Wewe, hebu mpigie sikia.
Shangazi, simu yako inaita.
Be. Nani huyo?
Namba yenyewe haina jina.